Ndiye aliyokuwa wa kwanza kunipigia simu na kunipa taarifa ya haya majanga yaliyotokea katika maeneo yetu. Mimi kama mbunge wenu nilitoa taarifa kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Nsimbo. Nafikiri aliwafikia mapema sana, uongo kweli? Nilimpa taarifa, nenda kawaona wananchi wa Kaburonge wamepata matatizo, nenda kawaone. Ninaomba nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo, alikuja akafanya tathmini na yeye ndio aliyotangulia kuleta cha kwanza kuona kuwa wananchi wa Kaburonge A na B haya majanga wanatakiwa wapate kitu gani. Alikuja hapa, nafikiri vitu vyote ambavyo alivyovileta viliwafikia. Viliwafikia, vikuwafikia? Vilifika. Ninaomba nimshukuru sana mkurugenzi. Lakini mimi kama mbunge wenu nikaendelea kuhakikisha napambana kutafuta misaada mbalimbali ili iweze kuwafikia. Ninaomba nimshukuru sana DC wetu, mkuu wa wilaya ya Mpanda, Jamila Yusufu, alikuja kuwaona na kuwapa pole. Ninaomba nimshukuru sana mkuu wa wilaya. Lakini ndugu zangu wana Kaburonge A na B, haya ni majanga ya taifa zima. Taifa zima tumepata majanga haya, lakini pamoja na dunia nzima, wale wanaoingia kwenye mitandao mnaona athari ya duniani. Dubai mpaka sasa hivi haiingiliki. Dubai imefungwa. Haya ni majanga ya dunia. Hili jambo ni la kidunia na kuendelea kumsihi Mungu na kumwomba Mungu kutokana na haya majanga ambayo tuliyotupata. Sasa hivi kama mkoa, mimi kama mbunge wenu na mkuu wa mkoa naye atakuja hivi karibuni, kwa sababu sasa hivi tunaratibu kuhakikisha pesa za serikali, pesa za mashirika zinaenda kununua vifaa mbalimbali ili kuja kuwagusa nyinyi wananchi.
Kaburonge A ambacho kimepata maafa utulivu. Lakini tunashukuru sana uongozi wa serikali yetu ya Mama Samia pamoja na mbunge wetu Anna Richard Lupembe kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, wametujali, wametusaidia kuanzia toka mafuriko yalipoanza mpaka sasa hivi. Tunashukuru kwa zawadi ambayo wametuletea, tumefarijika sana. Tunaomba mama muendelee tena kutuombea hata huko mbele, hata vingine vikipatikana, tukipata wahisani wengine waweze kutusaidia kama vile maturubai. Tunahitaji sana turubai kwa sababu wengi nyumba zao zilidondoka, zilianguka kabisa, kwa hiyo wanaishi kwenye vichuguu. Kwa hiyo tukipata maturubai ya kutosha, kwa kweli tunashukuru sana. Hapa Kaburonge A, kaya ambazo ziliathirika ni kaya 69 ambazo sasa tumeshapata tu yani turubai 4 tu. Kwa hiyo tukipata zaidi hapo, kwa kweli tunashukuru sana.
Sasa nawashukuruni jopo lote, mama yetu Anna Richard Lupembe, ubarikiwe kwa mambo haya ambayo umetufikishia kwa kiongozi wetu. Tena msichokee hapa, maana majanga yanaendelea kujitokeza. Sio kwamba ni hawa hawa mliowaona hapa, hapana. Yaani nyumba zinaendelea kubomoka mpaka muda huu tunavyoongea. Lakini kwa sababu mliomba ile idadi ya kwanza, tukaona ndio hivyo, hamna namna. Kwa hiyo tunaomba muendelee, kama inawezekana tuendelee kuwaongeza hawa wengine ambao wamepatwa na majanga kama haya.
Tunakushukuru kwa uwepo wako mahali hapa. Kwanza tunashukuru kabisa baada ya kupokea taarifa hii kuifanyia kazi. Majanga yaliyopo Kaburonge kama ulivyosikia ni mengi, hayahesabiki. Kama ulivyosikia mpaka sasa majanga yanaendelea. Kumbe tunaomba neno hili uendelee kulifikisha kwa mama yetu Rais ili aweze kuendelea kutusaidia. Kama ulivyosikia sehemu kubwa kabisa ambayo ni wahanga wakubwa, vitu viko nje, Vimekaa tu, mvua ikinyesha vinanyeshewa. Kwa kama kuna uwezekano tupate turubali kwa wingi ili tuweze kuvifunika walau.